Za ubomozi wa nyumba kwenye ardhi za serikali zilizonyakuliwa. Ubomozi huo umefanyika alfajiri ya leo katika eneo la Mabidikani mjini Kilifi, huku maafisa wa kaunti wakivamia ghafla na kubomoa nyumba eneo hilo. Ubomozi sawa uliendelezwa katika kaunti ya Narok. Naibu kamishna wa kaunti ya Narok Abdishakur Swale akiandamana na maafisa usalama akibomoa ua la mkazi mmoja anayedaiwa kunyakua ardhi ya serikali kwa zaidi ya miaka 20. Ruga Ival na uketo wa taarifa hiyo.
Sijaiba cha mtu mimi. Mungu wangu, nimemkosea wapi mimi? Mungu wangu, nimemkosea wapi mimi? Sijaiba cha mtu mimi.
Haikuwa asubuhi njema kwa Dora Chovu, mkazi wa eneo la Mabirikani, kaunti ya Kilifi, baada ya serikali ya kaunti hiyo kumraukia thenashara asubuhi na kubomoa nyumba yake kwa madai kuwa yuko kwenye ardhi ya serikali.
Kitu moja ambayo mimi nashangaa ni serikali yetu vile inaweza ingia usiku alfajiri na watu na mafamilia zao na vitu zao, na kuanza ukiangalia tayari maisha ni shida hapa, kisha unaanza kubomoa kila kitu.
Hata hivyo, ilikuwa ni alfajiri iliyojawa na mseto wa hisia, majirani wakijitokeza kujionea ubomozi huu, wengi wakichachatika kwa furaha na kusema kuwa ubomozi huo ni haki, ardhi ya umma irejeshwe.
Na tumepata hii nini hapa ya kuvunja. Hao watu walikuwa wanavunjiwa, walipewa notice kutoka kitambo, lakini hao wenyewe ndio wamedharau. Na sisi tunasupport serikali venye imefanya.
Ila kwa wengine midomo ilibaki wazi tu, wasijue la kusema, wakiulizwa hawaungami. Aliyeongoza ubomozi huo si mwingine ila ni gavana wa kaunti hii Gideon Mung'aro, akionyeshana kukerwa na kiwango cha juu cha ufisadi kauntini humo, akifichua kuwa ardhi hiyo yenye ekari 7 ilikuwa imetengewa ujenzi wa makao makuu ya kaunti ya Kilifi.
One retires with an acre of the land. You know, it cannot happen. We cannot watch this. And I warned people. And they think we are scared. We are not scared. Anybody who is occupying government land. Unajua shamba haibadiliki. Shamba.
Shughuli sawia zikiendelea kaunti ya Narok, mwanamke huyu kwa jina Nancy anajaribu kumbembeleza Abdi Shakur Nasri, naibu kamishna wa Narok ya Kati, kumwongeza muda wa kuhama.
Tuliambiwa, mimi niliambiwa before weeks ago, 3 weeks ago ati kuna barua itaandikwa. Kukaa kidogo barua itaandikwa. Na mwenye anasema
Nancy anadai kununua na kumiliki kipande hiki cha ardhi chenye jumla ya ekari 1, akishikilia kuwa ameishi hapo kwa zaidi ya miaka 20. Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ardhi kwa ushirikiano na serikali za kaunti sasa zimeanzisha mchakato wa kurejesha zaidi ya ekari 12,000 mikononi mwa serikali zilizonyakuliwa na watu binafsi kufanikisha mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ruga Ival, TV47.